Mfano mchezo wangu mimi na Cheka. Cheka kunipiga. Cheka mchezo uliharibika.
Wanasema nani kocha wako alirusha taulo?
Ni maneno ambayo amezungumza, alikuwa hapo taulo. Video ipo, kila kitu kipo. Ni kilichotokea ni kwamba wamesema kuna mshabiki aliingia akafanya fujo na akamsukuma Cheka. Adhabu ya mshabiki nikapewa mimi, vitu ambavyo havifanani. Hakuna historia kama hiyo, hakuna sheria kama hiyo katika boxing. Kwa sababu mimi sio wajibu wangu kuwa mlinzi wa washabiki, wala mimi sio wajibu wangu kumzuia mshabiki. Mshabiki ni mapenzi yake. Anaweza akapiga hapa hata mke wako yupo pale, babako akataka kuingia. Mimi sio wajibu wangu kumzuia mzazi wangu au kumzuia mshabiki wangu kuingia. Kwa hiyo uwezo kuniadhibu mimi kusema kwamba Kaseba pambano linasimamishwa na Kaseba ananyang'anywa ushindi kwa sababu mshabiki kafanya fujo ni kitu ambacho hakipo. Na ndio maana walimpa ushindi ambao sio sahihi. Na ndio maana Cheka alikataa kurudia na mimi mpaka leo. Walipewa ofa nyingi, zala nyingi, lakini alikataa kurudia kwa sababu alikuwa anajua hakushinda kihalali na alikuwa anajua hawezi kushinda kwangu.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba ile ulionewa?
Sio naona, ni hali halisi inajulikana, ni mtu yeyote anajua. Kwa sababu mchezo ulikuwa raundi 12. Mchezo umevurugika raundi ya 10. Kisa mshabiki kafanya fujo.
Pengine aliingia aliona kwamba Kaseba hapa anazidiwa, ngoja niingie nimuokoe.
Hata ingekuwa hivyo, kuna sababu gani inahusiana vipi mimi mpiganaji nikapata adhabu ya mshabiki? Ni sana sasa hivi washabiki wa Simba wafanye fujo uwanjani, alafu Simba inyang'anywe ushindi apewe ushindi Yanga, kitu ambacho hakiwezekani, hakuna sheria kama hiyo. Ila siku za nyuma kulikuwa kuna mapenzi binafsi, kulikuwa kuna utaratibu ambao hauendi sawa kimichezo. Kwa hiyo kuna watu ambao na watu wao. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba lazima wahakikishe wanashinda. Kwanza nitakupa sababu. Ile mechi nilihujumiwa namna nyingi sana. Cheka alikuja uwanjani akiwa na kilo karibuni 88. Mimi niliongopewa nishuke mpaka kilo 70. Kwa niliingia uwanjani nikiwa na karibuni kilo 68, nilipita zaidi ya kilo 20.
Lakini wakati mnapima pale Kaseba, si uliona kwamba hizi kilo za Cheka ni ziko sawa?
Walicheza na mzani kwamba uliwekwa yani Big G ndani kwenye ile mishale ya kuzunguka, kwamba pale angepanda hata tembo angeonekana bado ana kilo 70. Kwa walicheza na mzani, ndio maana tukapimwa sisi peke yetu. Baada hapo mzani ukachukuliwa ukaondolewa, kuja kurudishwa, ndio watu wengine wakaendelea kupima. Na tangu siku baada ya mechi yangu na mimi kutoa asili, Cheka haja kupigania kilo 70 tena. Baada hapo Cheka akaanza kupigania kilo 82, kilo 80. Kwa nini baada hapo, baada ya kutoa asili imekujulikana hivyo? Kwa sababu nilitoa siri kwamba watu waangalie ule mzani unapimwa kabla hajapimwa mpinzani wa Cheka, awapimwe watu wengine kwanza. Uonekane mzani uko sawa, alafu ndio wapime. Baada ya kutoa hiyo siri wakajua, na baada hapo Cheka akaogopa kabisa kupigana na mimi, akijua kabisa kwamba atakapocheza katika kilo sawa hawezi kumaliza.